Bwana, mambo shwari?
Kama kawa swali.
Uko kwa ajili ya nani?
Mimi hapa ni bodyguard kwa sababu ya profesa wangu wa Mashujaa, Mr. Posho.
Ah?
Ya.
Bosi apepewe.
Anatokea pepe sana, anapewa ulinzi mkubwa.
Ah?
Ya. Leo mimi na hakika kabisa natoka na ushindi magoli mawili tu. Ya.
Ya
Mnyama hawezi kutoboa leo. Siku ya leo tuna hasira kama wenyewe.
Wanasema kwamba hapa huu ni uwanja wao wa nyumbani, sio wenu.
Huu ni wa kwetu. Mazoea tu, yani hatuishi kimazoea. Ya.
Si wanasema kwamba uwanja wenu ni wa jeshi, huu ni wa kwao.
Na ndio tumekuja, ndio unaonaje kwanza ndugu mwandishi. Magoli nimekuja nayo na wakileta kama na wakata tu shaba. Ya. Na wao goli 2-0 brother. Ya.
Wana Kigoma tarajie nini?
Hawana Kigoma wanatarajia ushindi wa Mashujaa ni magoli 2-0. Simba wanarudi, wanakuja na watarudi walipokuja. Ya.
Pamoja na hivyo sare zenu hizi, wewe pamoja na profesa wako, hizi sare kwanza
Wetu tuna ya fundi wetu mmoja anaitwa Ajui. Anaitwa Ajui. Yaani ni design anaitwa Ajui. Ya, anapatikana airport. Airport Mwasenga ya mtaa wa Katubuka. Ya, na pamoja na kiatu, yani kila kitu unachokiona hapo. Vyote ndio hiyo Mr. Ajui. Ya.
Gharama yake shilingi ngapi?
Naam.
Gharama yake hapo.
Hiyo gharama tunapoiona hapa, gharama naijua boss mwenyewe. Ya, mimi ni kama nalipwa tu.
Wewe bosi analipa au unavaa?
Yaani analipa mimi navaa tu. Ya. Ndio.
Bwana, tuangazie mchezo huu wa Simba dhidi ya Mashujaa dhidi ya Simba leo hii. Kwa upande wako unatazama ni mchezo wa namna gani ukiachana na hii kazi yako?
Ya, nikiachana kazi yangu jinsi ilivyo, mchezaji wa yaani mchezo wa leo wa Simba na Mashujaa ni mchezo kwanza tuseme kwanza ni kama marafiki kwa sababu tushazoeana sana. Kwa hiyo hii hapa sio ligi kuu, sio NBC, bali ni Azam Federation mtoano, anayepigwa hayumo. Kwa hiyo tumekuja leo tuna uhakika wale ni mabraza, Simba ni mabraza, wanajua. Tumejipanga sisi Mashujaa.
Wanasema hasira za CAF.
Hata sisi tuna hasira, hata sisi walivyotufunga kwao ya kwenye ligi kuu, inatakiwa tuwafunge sasa hapa kwenye hii mtoano wa Azam Federation. Ndio.
Wanakwambia wao wana kikosi kipana bwana, leo lazima mfe.
Hao ni maneno tu brother. Mpira hamna mpira wa mdomo. Tusubiri dakika 90 na uamuzi wa refa basi.
Naruhusiwa kuongea na bosi? Kwanza wanamsukuma profesa wenyewe, wanasema bwana, mambo shwari, mambo yanaendaje?
Fresh shwari kama kawaida.
Mbona kinyonge au umechoka?
Ah, baridi harakati. Hamna, sijachoka, harakati tu za utafutaji.
Wana Kigoma watarajie nini leo hii?
Watarajia matokeo mazuri tu kutoka kwa ya uhakika wa kushinda huko. Ndio.
Sawa, pamoja na hivyo, mmeanzia wapi kwanza safari yenu kuja uwanjani leo hii? Safari imeanzia wapi?
Ah, kusema kweli safari tumeanzia mbali sana, tumetokea Mwandiga. Ndio, kama unavyoona tukuja na toroli letu hili. Tukiwa na chifu wetu, boss chief. Posho Madeni. Kweli. Ya, na
Profesa amewaambia leo mangapi?
kwa sasa bado hajatuelekeza chochote. Ndio, ila na imani tukishapata ushindi katika baadaye mambo yatakuwa safi.
Simba wanasema hapa huu uwanja ni wa kwao wa nyumbani.
Hapana, haiwezekani. Uwanja na kwetu sisi Mashujaa.
Wanasema wao wakija wanajipigia wanaondoka zao.
Ah, hiyo kauli wamezoea, ila kwa leo hapana. Tusamehe kwa leo. Tunawapiga mbili.
Sema hasira zote za CAF Champions League zinahamia kwenu.
Yeah.
Wanakutambua kama nani?
Ah, mimi nakwenda kama Abdul Malik.
Mkuu wa kitengo cha mabodyguard hapa.
Ya, ndio.
Vijana wako wanasemaje?
Ah, vijana wangu wako vizuri, hawana noma. Unaruhusiwa.
Bwana, tunazungumza na mwingine. Mambo vipi?
Fresh.
Shwari?
Shwari.
Mambo vipi?
Sana.
Naona sare.
Eh?
Sare kichwani.
Ah.
Ipo big up sana.
Big up sana au sio? Mambo yanaendaje?
Fresh.
Naona mnamsukuma bosi kuelekea uwanjani.
Ndio, lazima tufunge kwa sababu lazima mapema, na leo Simba anakufa nyingi.
Lazima bosi mapema sana. Leo vipi leo mnyama? Bwana, naona
Ila ni kwenye miwanja udogo midogo midogo.
sawa, ngoja tuongee na bosi.